Mwanasarakasi Eric Omondi amepatiwa muda hadi Jumatatu kuondoa filamu zote chafu kwenye mtandao wa kijamii. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya uorodheshaji filamu hapa nchini Ezekiel Mutua amesema bodi hiyo imekubali kutatua suala hilo na Omondi bila kuhusisha mahakama kwa sharti kuwa ataondoa filamu hizo. Mwanasarakasi huyo alikamatwa Alhamisi kwa madai ya kutayarisha na kusambaza filamu isiyoidhinishwa inayofahamika kama Wife Material.
Mkutano umepangwa kuandaliwa Jumatatu ili kutatua mzozo unaoendelea kati ya bodi ya uorodheshaji filamu hapa nchini na mwanasarakasi Eric Omondi. Baada ya mvutano wa miezi kadhaa wa bodi hiyo kutokana na yaliyomo kwenye filamu zake, Eric Omondi alikamatwa Alhamisi kwa kutayarisha na kusambaza filamu isiyoidhinishwa. Baada ya kuachiliwa huru, Omondi ameomba msamaha na kuomba suala hilo litatuliwe bila kuhusisha mahakama. Afisa mkuu mtendaji wa bodi hiyo Ezekiel Mutua alisema leo kupitia mtandao wa Twitter kuwa amebuni kamati ya upatanishi inayojumuisha Felix Odiwuor almaarufu Jalango na Daniel Churchill Ndambuke ili kupatanisha Omondi na bodi hiyo bila kuhusisha mahakama kwenye mkutano utakaohudhuriwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai. Mwanasarakasi huyo alikuwa ameagizwa kufika mahakamani tarehe 18 mwezi huu kutokana na madai hayo. Nikiripotia Darubini, jina langu Sarafina Robi.